Jamani, mdogo wangu nimetoka naye mbali sana. Kama mnavyoona hivi ndo sura yake ilivyokuwa. Na kuna binadamu ni wakamilifu, walijua kumsema sana huyu mtoto jamani.
Anaitwa Hajra na dada huyu amejipatia umaarufu sana wiki mbili hizi, na moja kwa moja Watanzania wamempongeza sana. Lakini leo hii Niffer kuna jambo ambalo itabidi alifanye kuhusiana na huyu dada, kwa sababu kuna kitu ambacho dada huyu amekifanya. Kiukweli kabisa watu wengi wanasema huyu dada ana roho ya kipekee sana. Huyu dada alikuwa anamsaidia Niffer siku zote hizi ambazo Niffer alikuwa huko mahabusu. Kuanzia tarehe 27 dada huyu alishikilia usukani vizuri kabisa pale dukani, yeye pamoja na mume wa Niffer anaitwa OG. Basi baada ya hapo utaona video mbalimbali ambazo dada huyu alikuwa anaposti, anajitahidi kuposti, anatangaza biashara za Niffer, na watu wengi wanasema kweli huyu dada ni rafiki mwema kabisa wa Niffer. Sasa kuna hii hapa video. Hii hapa video inamuonesha Niffer, inamuonesha huyu dada, na ukisikiza vizuri kabisa kuna sauti ya Niffer hapa. Utasikiliza sauti ya Niffer namna ambavyo alianza kumjali dada huyu. Alikuwa anampenda dada huyu, alafu baadaye huyu dada ambaye alionyeshwa upendo na Niffer na yeye amerudisha upendo kwa Niffer. Sasa hilo ndo jambo ambalo tumejifunza hapa kwamba ukiishi na watu vizuri, watu hao watakuja kukusaidia siku za shida. Bana, sikiliza vizuri kabisa hiyo audio namna ambavyo nani Niffer alimpambania huyu dada akambadilisha na vitu kama hivyo, na sasa hivi dada huyu amekuwa kinara kabisa katika kuhakikisha kwamba biashara za Niffer zinasonga mbele. Bana, jambo hili ni jambo zuri kabisa kujifunza, na utaniambia hapo chini kama umejifunza au vipi. Asante sana, isikilize vizuri hapo video.
Sura yake ilivyokuwa. Na kuna binadamu ni wakamilifu, walijua kumsema sana huyu mtoto jamani. Hapo mnavyoona tulikuwa mnaona mpaka zilikuwa zimeanza kubaki dark spot. Tulikuwa tumetibu chunusi, zilikuwa zimechachamaa vipi. Kwa hiyo akaja dukani, ni kwanza tukatibu chunusi zikakauka kauka, ikabaki skin barrier ambayo iko damaged. Kwa tukaanza tena kudeal na damaged skin barrier, huku tunajaribu kufuta pia na sio tunajaribu, huku tunafuta pia na dark spots. Jamani, hivi vitu vinahitaji consistent. Kuna mtu anataka anunue hivi vitu siku mbili, wiki tatu aone matokeo. Jamani, mnaona sasa hivi ngozi yake. Yaani sasa hivi huyu mtoto alikuwa hawezi hata kwenda sehemu ambayo ina watu wengi. Alikuwa hawezi, mdogo wangu alikuwa hawezi. Yaani bora umchinje kuliko mwambie aende sehemu yenye watu wengi. But right now she feels very confident, mashallah. Jamani, mdogo wangu nimetoka naye mbali sana. Kama mnavyoona hivi ndo sura yake ilivyokuwa. Na kuna binadamu ni wakamilifu, walijua kumsema sana huyu mtoto jamani. Hapo mnavyoona tulikuwa mnaona mpaka zilikuwa zimeanza kubaki dark spot. Tulikuwa tumetibu chunusi, zilikuwa zimechachamaa vipi. Kwa hiyo akaja dukani, ni kwanza tukatibu chunusi zikakauka kauka, ikabaki skin barrier ambayo iko damaged. Kwa tukaanza tena kudeal na damaged skin barrier, huku tunajaribu kufuta pia na sio tunajaribu, huku tunafuta pia na dark spots. Jamani, hivi vitu vinahitaji consistent. Kuna mtu anataka anunue hivi vitu siku mbili, wiki tatu aone matokeo. Jamani, mnaona sasa hivi ngozi yake. Yaani sasa hivi huyu mtoto alikuwa hawezi hata kwenda sehemu ambayo ina watu wengi. Alikuwa hawezi, mdogo wangu alikuwa hawezi. Yaani bora umchinje kuliko mwambie aende sehemu yenye watu wengi. But right now she feels very confident, mashallah. Jamani, mdogo wangu nimetoka naye mbali sana. Kama mnavyoona hivi ndo sura yake ilivyokuwa. Na kuna binadamu ni wakamilifu, walijua kumsema sana huyu mtoto jamani. Hapo mnavyoona tulikuwa mnaona mpaka zilikuwa zimeanza kubaki dark spot. Tulikuwa tumetibu chunusi, zilikuwa zimechachamaa vipi. Kwa hiyo akaja dukani, ni kwanza tukatibu chunusi zikakauka kauka, ikabaki skin barrier ambayo iko damaged. Kwa tukaanza tena kudeal na damaged skin barrier, huku tunajaribu kufuta pia na sio tunajaribu, huku tunafuta pia na dark spots. Jamani, hivi vitu vinahitaji consistent. Kuna mtu anataka anunue hivi vitu siku mbili, wiki tatu aone matokeo. Jamani, mnaona sasa hivi ngozi yake. Yaani sasa hivi huyu mtoto alikuwa hawezi hata kwenda sehemu ambayo ina watu wengi. Alikuwa hawezi, mdogo wangu alikuwa hawezi. Yaani bora umchinje kuliko mwambie aende sehemu yenye watu wengi. But right now she feels very confident, mashallah. Jamani, mdogo wangu nimetoka naye mbali sana. Kama mnavyoona hivi ndo sura yake ilivyokuwa. Na kuna binadamu ni wakamilifu, walijua kumsema sana huyu mtoto jamani. Hapo mnavyoona tulikuwa mnaona mpaka zilikuwa zimeanza kubaki dark spot. Tulikuwa tumetibu chunusi, zilikuwa zimechachamaa vipi. Kwa hiyo akaja dukani, ni Kwanza tukatibu chunusi zikakauka kauka, ikabaki skin barrier ambayo iko damaged. Kwa tukaanza tena kudeal na damaged skin barrier, huku tunajaribu kufuta pia na sio tunajaribu, huku tunafuta pia na dark spots. Jamani, hivi vitu vinahitaji consistent. Kuna mtu anataka anunue hivi vitu siku mbili, wiki tatu aone matokeo. Jamani, mnaona sasa hivi ngozi yake. Yaani sasa hivi huyu mtoto alikuwa hawezi hata kwenda sehemu ambayo ina watu wengi. Alikuwa hawezi, mdogo wangu, alikuwa hawezi. Yaani bora umchinje kuliko mwambie aende sehemu yenye watu wengi. But right now she feels very confident, mashallah. Ah, jamani, mdogo wangu nimetoka naye mbali sana. Kama mnavyoona hivi ndo sura yake ilivyokuwa. Na kuna binadamu ni wakamilifu, walijua kumsema sana huyu mtoto jamani. Hapo mnavyoona tulikuwa mnaona mpaka zilikuwa zimeanza kubaki dark spots. Tulikuwa tumetibu chunusi, zilikuwa zimechachamaa vipi. Kwa hiyo akaja dukani ni kwanza tukatibu chunusi zikakauka kauka, ikabaki skin barrier ambayo iko damaged. Kwa tukaanza tena kudeal na damaged skin barrier, huku tunajaribu kufuta pia na sio tunajaribu, huku tunafuta pia na dark spots. Jamani, hivi vitu vinahitaji consistent. Kuna mtu anataka anunue hivi vitu siku mbili, wiki tatu aone matokeo. Jamani, mnaona sasa hivi ngozi yake. Yaani sasa hivi huyu mtoto alikuwa hawezi hata kwenda sehemu ambayo ina watu wengi. Alikuwa hawezi, mdogo wangu, alikuwa hawezi. Yaani bora umchinje kuliko mwambie aende sehemu yenye watu wengi. But right now she feels very confident, mashallah. Ah, jamani, mdogo wangu nimetoka naye mbali sana. Kama mnavyoona hivi ndo sura yake ilivyokuwa. Na kuna binadamu ni wakamilifu, walijua kumsema sana huyu mtoto jamani. Hapo mnavyoona tulikuwa mnaona mpaka zilikuwa zimeanza kubaki dark spots. Tulikuwa tumetibu chunusi, zilikuwa zimechachamaa vipi. Kwa hiyo akaja dukani ni kwanza tukatibu chunusi zikakauka kauka, ikabaki skin barrier ambayo iko damaged. Kwa tukaanza tena kudeal na damaged skin barrier, huku tunajaribu kufuta pia na sio tunajaribu, huku tunafuta pia na dark spots. Jamani, hivi vitu vinahitaji consistent. Kuna mtu anataka anunue hivi vitu siku mbili, wiki tatu aone matokeo. Jamani, mnaona sasa hivi ngozi yake. Yaani sasa hivi huyu mtoto alikuwa hawezi hata kwenda sehemu ambayo ina watu wengi. Alikuwa hawezi, mdogo wangu, alikuwa hawezi. Yaani bora umchinje kuliko mwambie aende sehemu yenye watu wengi. But right now she feels very confident, mashallah. Ah, jamani, mdogo wangu nimetoka naye mbali sana. Kama mnavyoona hivi ndo sura yake ilivyokuwa. Na kuna binadamu ni wakamilifu, walijua kumsema sana huyu mtoto jamani. Hapo mnavyoona tulikuwa mnaona mpaka zilikuwa zimeanza kubaki dark spots. Tulikuwa tumetibu chunusi, zilikuwa zimechachamaa vipi. Kwa hiyo akaja dukani ni kwanza tukatibu chunusi zikakauka kauka, ikabaki skin barrier ambayo iko damaged. Kwa tukaanza tena kudeal na damaged skin barrier, huku tunajaribu kufuta pia na sio tunajaribu, huku tunafuta pia na dark spots. Jamani, hivi vitu vinahitaji consistent. Kuna mtu anataka anunue hivi vitu siku mbili, wiki tatu aone matokeo. Jamani, mnaona sasa hivi ngozi yake. Yaani sasa hivi huyu mtoto alikuwa hawezi hata kwenda sehemu ambayo ina watu wengi. Alikuwa hawezi, mdogo wangu, alikuwa hawezi. Yaani bora umchinje kuliko mwambie aende sehemu yenye watu wengi. But right now she feels very confident, mashallah.